Na mtazamaji, mbiu ya mgambo imelia kuashiria kwamba ndio mwanzo wa ngoma, tukikuarifu mengi zaidi kuhusu kinyang'anyiro cha mwaka 2017, tukiangazia matukio katika ulingo wa siasa na athari zake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Mtazamaji, kwa muda sasa umesikia kwamba kumekuwepo lalama nyingi hasa kutoka upande wa upinzani, lalama ambazo zinaelekezewa serikali ya Jubilee na hasa Rais Uhuru Kenyatta, wanayemtuhumu kwamba anatekeleza maamuzi ambayo ni ya kisiasa ambayo huenda yakaleta athari kubwa humu nchini. Wengi pia wamekuwa wakimkosoa rais wakisema huenda matamshi ambayo anayatoa yakaleta kejeli kwa taifa la Kenya. Na ndiposa tunataka kuangazia huyu Rais Uhuru Kenyatta ambaye alichaguliwa na zaidi ya wapiga kura milioni 6. Unadhani afisi yake ina tatizo? Je, unadhani kuna tatizo katika afisi ya Rais Uhuru Kenyatta na hasa serikali ya Jubilee? Tuelekezee maoni yako kupitia nambari 22155, 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tunakuuliza, je, unadhani kweli kuna tatizo na hilo tatizo liko wapi? Tuelekezee maoni yako na tutayajadili. Studioni tuko naye Irungu Kang'ata ambaye ni mbunge wa Kiharu na pia tuko naye Herman Manyora ambaye ni mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Watakuwa wakitueleza mengi zaidi kuhusu iwapo tuhuma hizi zitakuwa na athari zozote kabla ya uchaguzi mkuu. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Wanajeshi wafika eneo la mkasa wa Kisii kusaidia kuwaondoa manusura wanaohofiwa kukwama chini ya vifusi vya jengo lililoporomoka. Maaskofu wa kanisa Katoliki waonya wanasiasa dhidi ya kuendesha kampeni katika kanisa hilo. Na kwenye darubini ya siasa tunadadisi athari za matamshi na maamuzi ya kisiasa anayotoa rais na athari zake katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Naam, kinyang'anyiro cha mwaka 2017 kinaanza sasa. Shughuli za uokozi zinaendelea katika jengo la orofa 5 lililoporomoka jana kaunti ya Kisii na kusababisha vifo vya watu 6. Kufuatia ombi lililotolewa na la usaidizi, jeshi la Kenya KDF limefika eneo hilo kupiga jeki harakati za kuwatafuta manusura zaidi. Wanajeshi wa KDF walifika na vifaa maalum vya kukata na kuinua mawe na vifusi vinavyokisiwa kuwafunika watu zaidi ambao wanahofiwa kukwama kwenye vifusi hivyo. Takriban watu 46 waliokolewa kutoka kwenye vifusi hivyo na kupelekwa hospitalini. 23 waliruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kutibiwa.
We were here at 10, 11 o'clock in the morning. My people called the national government. I would have expected that the disaster management unit of the national government should be here by now. Issues of them not traveling at night and those other issues should not have arisen. It's unfortunate I have to say this because that's not my character, but I think that it has taken inordinately long, more than 24 hours, because if we had the equipment for cutting this, that would have happened. What I've now ordered is I've ordered for us to find if we can find local contractors who can come in to start drilling, because we can't keep on waiting. Our brothers and sisters can pass on.
The building that collapsed here, it collapsed in a manner that affecting two other buildings on either side of the building, and they are now weak. Actually, those buildings need to come down because they are really affected. As they appear physically, they are weak now because they have been affected by the other building. As I say, as it is now, the operation is ongoing. And as I said, as per yesterday, these are delicate operations whereby it's not a matter of just removing the debris, throwing aside, but it's doing it carefully, whereby we're balancing the rescuers' safety and the rescue of people involved in the building there, because as by yesterday evening, there was communication between their people and people right inside the building. As it is now, we require more drillers and cutters.
Deputy Director came here from Nairobi in order to assess, then see what are the gaps. That's why we have been able to request specific equipment. But you can't just bring equipment without knowing which ones are required for this particular purpose. So you must assess first, which Mr. Masai has done. Communication has gone.
And we have said there will be a shortage because they have assembled. You cannot just come with everything.
Naam, kwa wote waliofiwa tunawapa pole na kwa majeruhi pia tunawatakia afueni ya haraka. Maaskofu wa kanisa Katoliki sasa wanaitaka serikali kuwajibikia swala la ufisadi kwa kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanywa haraka iwezekanavyo na hatua kuchukuliwa dhidi ya watakaopatikana na hatia. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kongamano la maaskofu wa kanisa Katoliki, Askofu Philip Anyolo, wamewaonya wanasiasa dhidi ya kampeni za mapema. Pia wamewapiga marufuku wanasiasa kufanya kampeni makanisani. Isitoshe, wamewaonya viongozi wa kanisa hilo dhidi ya kujihusisha na siasa.
It is now clear that if strong action is not taken, there is real concern for the government might not be able to control the violence that may erupt during election time. Dear Kenyans, elections come and go. We must never allow ourselves to be used for political expedience every election period, only to be left wounded, maimed, hopeless, and divided more than ever before. And hate speech, we wish to caution again and again our politicians to avoid inflammatory language and the tendency to set one community against another. There are those politicians known for uttering what amounts to hate speech. As election period is around the corner, let them promote peace and harmony among our communities.
We call upon the clergy not to use the church or the pulpit to promote any political candidate. It is important to note that church law forbids priests from engaging in politics or presenting themselves for elections to political positions. The nature of their calling makes them signs of unity to the people living in their jurisdiction. We have further stated in our earlier statements that as Catholic bishops, we are not going to allow our churches and church functions to be used as campaign platforms and forum of hate speech. As much as politicians and those aspiring to elective positions are free to worship and pray where they want, they should not use such opportunities to make their campaign statements. Consequently, politicians should not be allowed to address the congregations in our houses of worship. Is it possible that all have become helpless in the face of this growing monster? We have insisted again and again that those who have been entrusted to govern this country must be people free from corruption, who hate corruption, and are willing to fight corruption to the end. Half-hearted actions will not do. Tolerating corruption and letting those considered untouchable free to loot the taxpayers' money for the sake of political expediency shows weak leadership in the fight against corruption.
Na mtazamaji, ikiwa ni siku ambapo awamu ya pili au kikosi cha pili cha wanajeshi wa Kenya kimerejea nchini kutoka nchini Sudan Kusini, kiongozi wa ODM Raila Odinga amemkosoa Rais Uhuru Kenyatta kwa amri yake ya kuliondoa jeshi la Kenya linalohudumu katika jeshi la Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini. Hatua kuliondoa jeshi hilo ilijiri baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kumwachisha kazi kamanda luteni kanali Johnson Ondieki baada ya ripoti ya uchunguzi kusema alikosa kuwajibika kulinda raia mapigano yalipozuka upya nchini Sudan Kusini mwezi Julai. Raila amesema rais alichukua hatua hiyo bila kutathmini kwa kina athari zake. Machafuko naam, kabla ya kuangazia athari zake tupate taarifa hiyo.
The international community has stood with us in our Hours of need, like during the terror attacks and in the post-election violence of 2007 to 8. The unilateral decision by the president to withdraw troops from the UN mission in South Sudan and the further announcement that Kenya will discontinue its contribution of troops to the proposed regional protection force go against our established policy of engaging with the world, and particularly when we all know what is still happening right now in Southern Sudan, which is one of our immediate neighbors. These actions by the president are ill-advised. It is not clear whether he was acting on advice of the National Security Council or on his own, driven by anger. In this action, we see the president, who has been displaying strange acts of rage and anger locally, taking this to the global stage, making decisions based on anger and emotion to the possible grave damage to Kenya.
Tukiangazia sasa masuala yanayoambatana na chama cha Wiper ni kwamba wabunge wanaotuhumiwa kukiuka kanuni za chama cha Wiper kwa kujihusisha na kuuza sera za vyama pinzani vya kisiasa wamesusia vikao vya kamati ya nidhamu ya chama hicho. Gavana wa kaunti ya Machakos pamoja na wabunge sita wa chama cha Wiper waliandikiwa barua na kutakiwa kufika mbele ya kamati hiyo hii leo kujitetea, lakini wakakosa kufanya hivyo. Vikao hivyo vitaandaliwa tena tarehe 24 mwezi huu.
I'm not going to listen to a process which is flawed. The people who are purporting to be the officials of the party, they have not been elected by anyone. And I want them to tell us where the election was conducted. We have our party constitution, which spells out very clearly there must be some election. Wiper transformed from ODM Kenya to Wiper. When did we hold an election to elect these of so-called officials who are writing letters left, right, and center? You remember very well that the person who wrote me that letter is somebody by the name Omar Hassan, who to me, I refer to him as a refugee in Wiper. He just came running wearing a ODM ticket, I mean a T-shirt, because he wanted a ticket to run for senatorial, I mean, for senatorial post in Mombasa. So these are people who are not, I mean, they are not bona fide officials of Wiper.
Na mtazamaji, huyo hapo ni mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambu ambaye amesisitiza kwamba hababaishwi na uamuzi ambao umetolewa na wana Wiper na pia ni mmoja wa wale ambao walikataa kufika mbele ya kamati hiyo. Tukiangazia sasa, mtazamaji, makala yetu ya kila siku ya Ijumaa kuhusiana na matukio katika ulingo wa siasa. Mtazamaji, tunauliza, je, kuna uwezekano kwamba Rais Uhuru Kenyatta amefadhaika, amezidiwa na kazi au ni joto la kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ambazo zinamfadhaisha zaidi? Maswali haya yanatokana na matamshi yake ya siku za hivi karibuni ambapo amekosolewa na wengi kuhusiana na matamshi anayoyatoa, wakisema kwamba ni matamshi ambayo huenda yakawa na athari hasa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao. Mtazamaji, mwanahabari wetu Duncan Khaemba anazamia kwa kina swala hili na kutueleza mengi zaidi kuhusu taratibu za Rais Uhuru Kenyatta na matamshi ambayo yamewaghadhabisha wengi.
Both in times of plenty and of want.
Alipochukua hatamu za uongozi alionyesha taswira ya kiongozi mnyenyekevu, mstaarabu na kiongozi stadi, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kila alipojitokeza hadharani alipamba taswira ya aina yake, huku wengi wakimsifu kuwa rais mnyenyekevu aliyeamua kuonyesha Wakenya kuwa ubabe na heshima inayoletewa cheo cha urais ni jambo la kawaida lisilohitaji kuchukuliwa kwa uzito sana. Furaha na ucheshi ukawa ndo kiungo cha utawala wake. Lakini miezi 48 baadaye, je, ni kipi kimsikitishacho na kumtia hamaki Rais Uhuru Kenyatta?
That is his thinking. You must understand a man and his thinking. Backwardness, backwardness, pettiness, pettiness, pettiness. You know? Eh? Pettiness. Eh? Jameni. Eh?
Kwa sababu hataki kuona mbele, hataki, hawezi ashindane na wale ambao wanaangalia mbele, hawezi ashindane na wale ambao wataka maendeleo, hawezi ashindane na wale ambao wanataka umoja. He thrives in division and in poverty.
Wiki tatu zilizopita, tukio sawa na hilo lilichipuka katika ikulu ya Nairobi kulikoandaliwa kongamano kuhusu ufanisi katika vita dhidi ya ufisadi. Rais aliwapepeta na kuwazomea maafisa wakuu katika vitengo husika, akiwalaumu kwa kulemaza vita hivi.
When we go out there and we say Eurobond money was stolen and is stashed in the Federal Reserve Bank of New York, are you telling me that the Treasury and the Federal Reserve Bank of the United States have colluded? Yani mjinga ni nani? Surely. That the Kenyan government and the US government have colluded. Na huyu anasema anaenda, anataka kwenda ku interrogate Federal Reserve Bank of New York. Guy, anyway. You sit back and you ask yourself, are we being serious with what we are doing?
Kinaya ni kuwa na hata kumzomea hadharani mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali licha ya yeye kushinikiza serikali kumpa idhini ya kuchunguza Benki Kuu ya Marekani kuhusiana na sakata ya pesa za Eurobond.
When we go out there and we say Eurobond money was stolen and is stashed in the Federal Reserve Bank of New York, are you telling me that the Treasury and the Federal Reserve Bank of the United States have colluded? Yani mjinga ni nani? Surely. That the Kenyan government and the US government have colluded. Na huyu anasema anaenda, anataka kwenda ku interrogate Federal Reserve Bank of New York. Guy, anyway. You sit back and you ask yourself, are we being serious with what we are doing?
Mwezi Septemba, wakati wa mazishi ya aliyekuwa waziri William Ole Ntimama, rais alimshambulia kiongozi mmoja wa kanisa ambaye katika hotuba yake aliirai serikali kupatia swala la umoja na utangamano kipaumbele. Rais alionekana mwenye hamaki, hakuwa na wasaa wa kutaka kusikiza zaidi mbele ya waombolezaji, akampokeza mijeledi.
Kuna bishop mwingine hapa, sijui ni nani, lakini nataka tujuane, ambaye amesema umoja mbele ya maendeleo. Mimi nataka nikuambie bishop, kwa sababu wewe unataka uongoze roho, lakini kuongoza roho lazima pia uongoze maisha ya watu. Umoja ni kitu muhimu, muhimu sana. Na mimi naungana na wale wote ambao wanasema tuwe na umoja ya Wamasai, tuwe na umoja ya Wakenya. Naungana na hawa sana. Lakini kusema umoja bila maendeleo, hiyo ni ujinga ya mwisho.
Baadhi ya wachanganuzi wanadai kwamba mafadhaiko ya Rais Uhuru Kenyatta yalianza mapema mno kwenye utawala wake, hususan zilipoibuka tetesi kwamba kuna watu waliokuwa wakipanga kuyumbisha utawala wake. Na aliporejea nchini tarehe 9 mwezi Oktoba mwaka 2014 kutoka The Hague, Uholanzi, alikokuwa amehudhuria miadi na mahakama ya jinai, rais aliwakashifu Wakenya, haswa viongozi wa mashirika ya kijamii, akiwasuta viongozi wake akidai wao si wazalendo.
And we will not join the ranks of you ambao mnaenda kulamba matako ya wengine kule, right? Ndio upatiwe pesa na kazi yako ni kwenda kutukana nchi yako, kutukana serikali yako.
Baadhi ya viongozi wa upinzani wamesoma mienendo yake na utafsiri wao ni kuwa
Nafikiri jikoni imekuwa moto sana. Walikuwa wanalia sana juu ya baba yangu Raila. Sema, oh, amefanya namna hii, amefanya namna ile. Hawa nataka kujulisha hawa ya kwamba Kazi ya kukosoa serikali ni kazi ya Raila, hana kazi ingine.
Kwa mjibu wa mtaalamu wa masuala ya mawasiliano na pia mchanganuzi wa kisiasa Barrack Muluka, mashambulizi ambayo rais anashiriki ni kejeli na fedheha kwa afisi anayomiliki.
When you ask for the office of president, you are not asking to be sent on a picnic. You are asking to be given the opportunity to shoulder the nation's burdens, and you must demonstrate the capacity to shoulder them with calmness, with equanimity.
Kifungu 131 sehemu ya kwanza E ya katiba inaeleza kwamba rais anatambuliwa kama nembo ya umoja, yani symbol of unity, na hivyo basi anahitajika kuwajibika ipasavyo ili kuleta uwiano na utangamano nchini.
But some of the pronouncements that the president makes tend to make some people feel alienated.
Naibu wa Rais William Ruto huenda ni kama ameiga mienendo ya hivi punde ya nahodha wake. Siku ya Jumapili akiwa amesimama tisti katikati ya kanisa, pia alimrushia cheche kali aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru.
Mama anafanya hapa kwa saloon, aende aregister kampuni 20 siku moja, aende apatiwe kandarasi, alipwe milioni karibu inafika bilioni. Yeye mwenyewe anasema mimi nilikuwa nabeba pesa hii mamilioni kwa gunia kama viazi. Really? Alafu mnatuambia mnatembea hapo kuongea Kiingereza mingi ati oh, unajua sasa imekuwa imeenda ikarudi. Hiyo ni maneno gani hiyo? Wacheni upuzi bana. Tuambieni ukweli.
Na usisahau kwamba awali alikuwa ameongoza kikosi kilichomtetea kwa udi na uvumba Bi Anne Waiguru na kumtaja waziri stadi na mama chapakazi katika idara ya NYS. Kuna wale wenye mtazamo kwamba cheche za maneno anazoshiriki hadharani rais ni kinyume na katiba kuhusiana na maadili, kifungu 73 ibara ya kwanza sehemu za pili na tatu zinazosema mamlaka anayokabidhiwa afisa wa umma ni ya umma na hivyo basi ni sharti yaiheshimu afisi hiyo na Wakenya anaowaongoza ili kuipa afisi hiyo heshima na taadhima inayohitajika.
They tend to diminish the stature of the office of the president, of the presidency in the public eye, like when there's a spat between the deputy president and a disgraced former cabinet secretary. There's something totally amiss, and their handlers perhaps need to talk to them again and advise them that they need to exercise their public appearances with more composure, more decorum.
As many as of the opinion say aye.
Yote 9, 10 ni kwamba
Yale ambayo tunasoma ni ya upuzi. Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa, tuendelee namna hiyo.
Duncan Khaemba, KTN.
Naam, shukran sana Duncan Khaemba kwa tathmini hiyo ya kina, ambapo pia mtazamaji tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani kuna tatizo katika utawala wa serikali ya Jubilee na tatizo hilo liko wapi? Kufikia sasa naona kura zimeanza kuingia kwenye mtandao wa Twitter, ambapo asilimia 53 mnasema tatizo liko katika afisi ya rais na naibu wa rais. Asilimia 27 mnasema tatizo liko kwa washauri wa rais. Asilimia 14 mnasema upinzani ya serikali na asilimia 6 mnasema hamjaona tatizo lolote. Wageni wetu tayari wamefika studioni. Kando yangu ni Irungu Kang'ata ambaye ni mbunge wa Kiharu. Hujambo mheshimiwa?
Si jambo.
Unahuzunika na mambo ambayo yanashuhudiwa sasa ama ni mambo yako sawa?
La hasha, hakuna huzuni yote. Sisi tuko gangari katika Jubilee.
Mko sawa.
Ndio.
Haya, pia tuko naye Herman Manyora ambaye ni mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Hujambo?
Si jambo Zubeda.
Unaona kuna tatizo?
Lipo.
Haya, utatueleza mengi zaidi muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, tuingie kwanza madukani kisha tutarejea kwa mahojiano ya kina.